Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen. Tutaimba kamoja kawimbo eh. Tutaitika hivi. Watasema watachoka Mungu yupo nasi. Amen. Hicho ni kitikio hicho. Tutaimba nani moja tu. Nilikupenda mke wangu, sina mwingine. Mnaanza cheka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikupenda mke wangu, sina mwingine zaidi kama wewe. Tumwombe Mungu atupe baraka kwa upendo katika ndoa yetu. Watasema watachoka, Mungu yupo nasi. Watasema watachoka, Mungu yupo nasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mke wangu, omba Mungu.
Tunakushukuru Baba mfalme uishie mahali pa kuinuka, Baba wa mbingu zote ni wewe Yesu. Asante Bwana kwa maana umetupa asubuhi njema na kipindi hichi Baba tumefika kipindi kizuri cha kulisikia neno lako. Baba, tunaomba amani yako itande pamoja nasi. Tunafunga kila nguvu za giza, kila makusudi ya shetani na mambo yake ya kutaka kuharibu watu wako, ili Bwana wasilisikie neno lako. Tunakwenda kumharibu na programu zake, bali tunaomba amani yako iwe pamoja nasi. Mtumishi wako na mkabidhi mikononi mwako, muongozi muwezeshe kadiri na mapenzi yako, anene kama vile ilivyoandikwa katika kitabu chako, asiongeze asipunguze, na baraka zako ziwe pamoja naye. Kwa Yesu Bwana tukiomba na kuamini, amen.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nashukuru nimepata nafasi ya kufundisha neno la Mungu. Mungu abariki viongozi wetu, wameona vema wanipange leo. Tutakuwa na somo ambalo tutafundishana hapa, somo ambalo linahusu mke na mume. Ndio maana tumeimba hako kakorasi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutafundishana. Mwalimu akishasimama anasema kwamba leo ni mafundisho. Katika mafundisho mwalimu anaweza akauliza ama mwanafunzi anaweza akauliza, lakini hatutachukua muda mrefu kwa sababu tuko na ibada lingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu linalenga talaka. Je, wanandoa wawili wanaweza wakapana talaka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo somo letu. Je, sisi tunaruhusiwa kama sisi wanaume tunaruhusiwa kumwandikia mwanamke talaka ama hapana? Aidha wanawake, je, wanaruhusiwa kutuandikia talaka ama hapana? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Marko sura yake ya 10, Marko sura yake ya 10 mstari wake ule tutaanzia mstari wa pili. Biblia inasema hivi, Marko sura ya 10 mstari wake wa pili hadi 11. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huyu wakimjaribu. Tatu inasema, naye akajibu Akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwaumba mwanamume na mwanamke. Kwa sababu hiyo mtu atamuacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Ndipo nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari za neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake. 12. Na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen. Swali langu, je, ni halali kuandikiana talaka?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jibu moja ni ndio, jibu lingine ni hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wamekubali ndio? Watatu wamepandisha. Watatu, 4, 5, 6 wamesema ni ndio. Wengine wamesema ni hapana. Wale wa hapana tuko wangapi?
Tuko wengi. Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawako kwa hapana na hawako kwa ndio. Hawakupandisha.
Hatuwaelewi, kueleweki.
Amena.
Amen.
Ni hapa ambako kuko somo letu ambalo tunatakiwa tujifunze zaidi. Yako mambo mengi ambayo yako yanaharibu ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hususan kwa wale wanandoa waliounga ndoa. Mimi nisiulize ya kwamba ni wangapi waliunga ndoa. Tusije tukaanza kupigiana masimu asema kumbe fulani naye hakuungaga ndoa. Kumbe fulani naye alirendeza. Amen.
Amena.
Ya, niombe wewe unajijua kama uliunga ndoa ama ulirendeza ama ulioa. Wanasema kuoa kwaje?
Kwa kitali.
Etale hivi. Bwana asifiwe. Unaenda kuwekewa mahali alafu mume anakuja anakupeleka. Amena.
Amena.
Aiza watu wa nyumbani kwenu wanakupeleka kwa mume wako kwa sababu ulishakuwa mtu wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ama ulishakuwa mke wa mume mwingine, hauko tena wa kwenu. Kwa hiyo hizo ni aina za kuoana. Kuna kuoana amebebeshwa mimba nyumbani. Mimba ile mimba, mwanamke tu anajisikia aibu kukaa na mimba nyumbani, anaenda nayo wapi? Kwake. Amen, amen.
Amena.
Habari za ndoa ni somo ambalo linakuwa na utata mwingi sana, na ni somo ambalo Mkristo kama Mkristo uyaishi maisha ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Maisha ya ndoa ni lazima sisi Wakristo tuyaishi na tuyaheshimu na tuyapende sana, kwa sababu hapo katika ndoa tunaona utukufu wa Mungu kupitia ndoa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo pamoja wamesema ya kwamba kumwandikia mwanamke hati ya talaka ni ndio. Kwa hiyo hawa waliotujibia kwamba ni ndio Watuambie sababu ya kumwandikia mwanamke hati ya talaka, zile wanazozijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao wamesema hapana, watuambie ni nini ambayo inaweza ikanisababishia mimi nisimwandikie mwanamke hati ya talaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu. Nimesema ni mafundisho, nitakupatia muda ila hatukawii.
Nitaanza na
Upande mmoja pale.
sisi wa ndio,
Sawa sawa. Iko kwa ndio.
upande wa ndio.
Karibu.
Nafikiri kitabu au Biblia iko wazi kuhusiana
Ndio. Ungesema verse baelewa. Ni kitabu gani kiko wazi?
sijui, lakini nakumbuka maana nisha kusoma hapa, lakini sikumbuki kama ni
Okay, sawa sawa.
aya gani imesema.
Ndio.
Biblia iko wazi kuhusiana na swala nzima la ndoa kuhusu talaka. Nishawahi kusoma mimi, lakini sipakumbuki kama nilisoma wapi.
Ndio.
Mume au mke ana haki ya kumpa mwenzake talaka kwa sababu umoja akizini, akishikwa ukoni, yani akizini na mke wake ameshuhudia na kumshika ukoni, ana haki ya kumpa talaka.
Ndio.
Lakini ukishampa talaka, sio sababu unaweza ukamsamehe au ukampa talaka. Sio lazima umpe talaka. Ukijisikia kumsamehe, haya kwa Mwenyezi Mungu hauna dhambi. Ukijisikia kumpa talaka, haya kwa Mwenyezi Mungu hauna dhambi. Lakini ukimpa talaka, hautakii kuoa au kuolewa na mwanamke au kuolewa na mwanaume mwingine hadi yule uliyempa talaka afe.
Hiyo ndo finale.
Hapo ndo Biblia nafikiri ipo wazi kuhusiana na swala nzima la talaka. Lakini ukishampa talaka mke au mume, afu wewe unaenda kuchukua mtu mwingine, umezini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee ana la kuongeza hapo.
Kama karibu kwa nyongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi siko upande wa kweli kwa wale ambao walisema kweli na wale wengine ambao wamesema hapana, ila nataka nijibu tu kwa maandiko.
Kwa maandiko.
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7, tuanze tu kama itakuwa 12 ama itakuwa ngapi. Nasoma katika jina la Bwana. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
13. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri jibu liko wazi. Wakorinto wa kwanza 7, naweza kaanza 12
Malizia 15.
nifike 15. Lakini yule asiyekubali samani, lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke aende zake. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki kabisa. Lakini Mungu ametuita katika amani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa nafikiri kila mtu anaweza kudadisi.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, na
Na mimi niko ngambo ya ndio, lakini mingi mwenzangu hapa alikuwa ishasema Biblia inaruhusu talaka kupitia maandiko, kwa maana Biblia inasema mke wala mume, ukikuta mwenzako kama una ushahidi unamkuta anazini, unaweza kumwacha, lakini maandiko natuambia Mungu afurahishwi na talaka. Ya kwanza ni Mungu anatuomba hapo ni kusamehe, ni kutia msamaha mbele, lakini inaruhusu kwanza, inaandika. Amen. Tunaweza soma kidogo, acha nisome kidogo hapa na mimi.
Ni ngapi baba?
Mimi nasoma Mathayo 5, naanza hapa tu 31 kwa mbio mbio, nasema imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Sitaendelea mbali, nasoma tu hapo kwa sababu ya talaka ziko andiko ziko mingi, tukitaka tuzisome ziko mingi. Biblia inaruhusu talaka, lakini kama sisi wa Kristo Mungu anachukizwa na talaka, kwa maana anatuomba tusamee. Amen. Lakini kwa kuruhusu ipo. Amen.
Amina.
Nafikiri hayo yanatosha.
Upande kwa wale ambao walisema hapana.
Watufafanulie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, mimi nafikiria hakuna vya mingi juu benye walisema mbele waishamaliza. Ile hapana ambayo tulisema sisi hapana ni kwa sababu ya msamaha tu. Manake tuseme kenye kiko najenga ndoa ni msamaha. Lakini tukiangalia makosa na hapa Kristo na hapa pagani, matalaka ndio inajaa mu manyumba. Lakini tuishi na tusipane talaka kwa sababu tuishi, sisi ni watu ambao tunajua thamani ya msamaha. Ndio maana tumesema hapana, talaka sio vema. Amen, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jibu lingine?
Kwanza ipo, wamekubali kama ipo au hapana?
Ipo wala hapana? Ili kwa makubali kama ipo.
Kwa sababu alisema hapana.
Kisha msamaha ifate.
Wangapi walikubali? Wangapi wamesema hapana?
Mwesi ndio msema hapana.
Ni mimi peke yangu tu.
Hapana, hawakuelewa swali.
Wale waliosema ni haki kumwandikia mwanamke talaka.
Tuko huko sisi.
Wale waliosema hapana. Tuko wangapi?
Mko wanne tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tufuate sasa maandiko. Andiko la kwanza katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 31 anasema ya kwamba imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Amen. Imenenwa mtu akimwacha mke ampe hati ya talaka. 32. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati afanya kuwa mzinzi, na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amena.
Amen.
Katika Biblia kuna maneno ambayo Yesu aliyanukuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyanukuu kutoka kwa watu waliotangulia, kama vile wakina Paulo, kama vile wakina Elia, manabii wa zamani. Yako baadhi ya maneno ambayo Kristo aliyanukuu kutoka kwa Agano la Kale na kuyaleta kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo kuna maneno ambayo hayakupingika kuyatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alisema hivi, Aseme mimi kwa ujio wangu sikukuja kuondoa nini? Sikukuja kuondoa torati, lakini nimekuja kutengeneza. Nimekuja kutengeneza. Amen, amen.
Amen.
Mimi niko kwenye upande wa kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii hapana yangu inahusu nini sana? Nitaingia kwenye hapana, ila bado niko nataka tu nionyeshe hapa hati ya talaka. Je, ni halali kwa Mkristo? Na hichi kitabu ambacho kinasema tumwandikie mwanamke talaka, ndio maana kinasababisha Wakristo wengi tuishi bila mandoa. Ndio maana kinasababisha mke wangu akiondoka, mimi najipandisha mabega, sitaki kwenda kumrudisha. Na wakati huku ninajua ya kwamba huyo ndo ndoa yangu, lakini natamani kwa sababu ameshaondoka huku nioe mtu mwingine, na kanisa itaniruhusu. Na hii kesi hii tunaishirikisha na wachungaji waisimamie. Amen, amen. Na wachungaji nao wanaturuhusu, wanasema andikieni talaka, lakini Biblia inasema ya kwamba hivi, ukisoma kwenye ile Mwanzo sura ya 2, tuone anasema nini hapa, mstari wa 18, mtu mmoja atusomee.
Sura ya pili mstari wa 18.
Ndio.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili na mstari wa 18. Inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Naye Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliona haiko halali, haiko halali mwanaume kukaa peke yake kwenye bustani ya Edeni, aidha tuseme ndani ya nyumba. Kwa hiyo nitamfanyia msaidizi. Kristo ndipo pale akaenda akamtengeneza mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamtengeneza mwanamke. Ikiwa tukisema ya kwamba tumuache mwanamke kwa kosa la kusema kwamba nimemkamata amezini, nimwandikie hati ya talaka, maana yake kwamba bado tutakuwa hatujaona uzito wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa sisi Wakristo, sisi wachungaji, sisi waalimu, ama sisi wainjilisti, aidha wewe akina mama, ukiruhusu umwandikie mume wako hati ya talaka kwamba mwachane, mugabue vile vitu ambavyo Mungu aliwasaidia mkavipata, kila mtu achukue vya kwake. Hizi kesi ziko sana makotini hapa, na utaenda kukuta wenye hizo kesi ni wanani? Ni Wakristo, na mashahidi ni wanani? Wachungaji wa makanisa. Sasa hiyo ni shida. Bwana Yesu aturumie sana. Anayesimamia kushuhudia ni mchungaji, ni mzee wa kanisa. Sasa tunaipeleka kanisa wapi? Kwa hiyo tunakuwa hatujaona umuhimu wa nini? Wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa Biblia inaniruhusu nimwandikie hati ya talaka, na huku wewe tayari umekuwa ni Mkristo, kwa nini haujaona umuhimu wa kusamehe? Yesu anasema hivi, mwenzako akikupiga shavu limoja ufanye nini? Mgeuzie lingine. Amen. Nani mwalimu anakatala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na kwa nini tunaoa? Hili ni swali lingine. Kwa nini tunaoa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaoa? Tukijua hapo sababu ya sisi kuoa, hatutakuwa tunaandikiana talaka. Ikiwa tutajua sababu ya kuoa, hatutakuwa tunaandikiana talaka. Mimi ninavyojua sababu ya kuoa ni kuzini. Nani anabisha? Sasa hebu niambie, anasema umwandikie kwa sababu ya kuzini, na wewe unaoa sababu uko na zini.
Au unaoa kujiepusha, unaoa kujiepusha zinaa.
Unasema aje katibu?
Unaoa kwa kuzini.
Uliyemuoa ni dada yako wa tumbo moja.
Kiswahili njo nakoroga pale, lakini
Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 7.
niko na swali baba.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Mimi nawaza ni mafundisho, lakini basi tutajaribu tu vile. Kwa kuwa mimi nasikia unasema mke na mume wakioa wanazini, ijapokuwa maandiko nasema mke na mume wakifunga ndoa mbele ya kanisa, mbele ya serikali, wanajulikana katika kitabu. Mimi nawaza pale hawatakuwa wanazini juu wanaruhusiwa na Mungu. Juu ni mume na mke walifunga ndoa.
Kazini.
Njo mimi nawaza vile. Sasa ukishatwambia mke na mume wakikuwa mke na mume wanazini, sasa pale ndeza kuwa niko mconfusion. Manake ba marie bote wanakuwa biko na zini.
Je.
Mwa ile sense
Aje.
mimi sielewi mzuri pale.
Amen. Ngoja sasa nikueleweshe. Amena. Sijui hichi Kiswahili cha kuzini tukibadilishe aje, lakini ndio gisi Biblia imesema, sio mimi, ni Biblia ndio inasema tunaoana kwa sababu ya zinaa zetu. Amena, sio mimi. Soma Wakorintho wa kwanza, tusome hapo sura ya 7 mstari wa unaanzia hapo
Ngapi ngapi? Saba ngapi?
1.
7:1. Wakorintho wa kwanza
Ndio.
Pamoja.
7:1 inasema, basi kuhusu mambo yale mliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Aha. Ni heri mwanamume asimguse nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Haturuhusiwi kugusana. Tuko kwa mafundisho. Mabinti mko mnasikia? Haturuhusiwi kufanya nini? Kugusana.
Naendelea. Lakini kwa sababu ya zinaa,
Lakini kwa sababu ya zinaa. Kwa sababu ya nini?
ya zinaa.
Kwa sababu ya tumbo. Kwa sababu ya chakula. Kwa sababu ya pesa. Mwalimu uko anasikia?
Iko nasikia.
Kwa sababu ya zinaa.
Na Kiswahili kinaeleweka hapa.
Lakini kwa sababu ya zinaa,
Ya zinaa.
Inaeleweka.
Ndio.
Ngoja kwanza.
kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Tupigie anayesoma makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Inaeleweka hapo.
Inaeleweka. Kwanza unaweza ikalia yako chini.
Kwa sababu ya zinaa, ili ujilinde zinaa.
Ya zinaa.
Ya, ndio maana kila mtu awe na mke mmoja. Si ndio hivyo Biblia inasema?
Bwana asifiwe.
Na niko na
Tusikie sasa.
Yeah.
kidole hapa, basi tuko mafundisho.
Ndio.
Ndio jinsi Biblia inasema.
Katika maandiko matakatifu wanasema mwanamke abapashe kugusana, maana wale waongana jiandaa kufanya nini? Ndoa. Tu abapashe kugusana. Lakini ukishakuwa mimi nafunga ndoa na bwanangu, utaniambia nisimguse juu ya nini? C'est impossible. Kuko Biblia na ndio impossible, basi tuonyame simguse juu ya nini?
Ndio.
Adamu na Eva wakati walifanya dhambi, wakakula, Mungu akamwambia msikule ile tunda ya katikati.
Yeah.
Lakini wakaingia contrairement, wakaingia contraire, wakakula ile tunda, zambi ikajulikana pale. Sasa wakati unasema mume na mke wasigusane, ni hawa walijana kwa tayarisha ndoa ya nini ya kesho. Lakini mie nilifunga ndoa na wanangu, utaniambia nisimuguse juu ya nini? Pale ndachanganyikiwa juu pale siwezi elewa pale.
Ngoja sasa nikueleweshe hapo.
Na Kiswahili samani kidogo.
Ngoja nikueleweshe.
Akose Kiswahili
Hapa Kiswahili kinaeleweka vizuri.
Ndio.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioyaandika, maana yake makubaliano yenu nyinyi mlioyafanya, mlioyaandika, ilikuwa ni heri mwanamke au mwanaume asimguse kwa sababu ya makubaliano yenu, si ndio hivyo mlioyaandika?
Ndio. Asimguse. Ndio.
Maana yake kama gisi mama amefafanua hapa, ni wale wako kwenye makubaliano, tutaenda kutimiza agano hili,
Sawa. Sawa sawa.
vitafika
wasigusane. Lakini wakishakuwa wamebarikiwa, wasigusane aje tena.
Bwana asifiwe. Ni hapo tuko kwenye mafundisho. Amena. Biblia inasema Paulo anatoa ushauri kwa kanisa la Korinto kuhusu habari za ndoa. Anasema hivi: kwa habari ya mambo yale mlioyaandika, tuliyokubaliana. Bwana asifiwe. Ni afadhali kila nani mwanamke asimguse mwanaume ama mwanaume asimguse nani mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya zinaa zenu ni afadhali kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe. Kiswahili hakieleweki hivi.
Kinaeleweka?
Ikiwa tunaoana ni kwa sababu ya zinaa, twende tufanye zinaa
Na mwanamke wako mwenyewe.
na mke wako mwenyewe. Bwana asifiwe.
Kiswahili kiko wazi lakini.
Kiswahili kiko wazi,
Iko wazi, yes.
sijui niseme aje kingine.
Tumeelewa baba.
Kwa hiyo sasa, ili mimi na mke wangu twende tufanye zinaa, mimi siruhusiwi kuoa mke mwingine, na mke haruhusiwi kuolewa na mume mwingine.
Hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Sasa kwa nini tunaandikiana talaka?
ndio tabia chafu.
Kwa nini tunaandikiana talaka mpaka watu watalakiane, tuanze kugawa watoto, makesi kotini?
Ina kwa Kiswahili.
Sisi tena wana makanisa ndio tunakuwa mashahidi wa hizo ndoa ambazo zimetalakiana. Bwana Yesu aturumie. Tusome Kumbukumbu la Torati, tuko tunaenda haraka. 24.
Kumbukumbu la Torati
Ndiyo, mwanaume na mwanamke munyumba waende kuwa wote wanaume, hiyo ndoa itadumu hiyo? Tunaulizana, ndoa itadumu?
Kumbukumbu la Torati ngapi?
ngapi?
Mwanaume mwanamke wote tunakuwa wanaume munyumba, itadumu?
Kumbukumbu la Torati ngapi mwalimu?
Na
Ngapi?
1 20 na 24 1.
24:1. Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24:1.
Ndio.
Tunasema, mtu akiisha kutwaa mke kwa kumuoa, asipopata kibali machoni pake, kwa kuwa ameona neno la ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake.
Ndio. Ndio.
Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, ana ruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake, Na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtwaa kuwa mkewe.
Ndio.
Yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo msiitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tutaje hapa, tutaje makosa ambayo tunatakiwa kusameheana. Kosa la kwanza ni lipi?
Kosa zote na matatizo, makosa zote
Makosa yote.
Makosa yote. Makosa yote tunatakiwa kusameheana. Sasa kama tunatakiwa kusameheana kwa wale waliojibu kwamba ni halali tuandike talaka, hapo hivyo bado ingali ni halali?
ingali halali kwa sababu inaandikwa. Si tulisema ipo inaandikwa, lakini sio lazima talaka.
Sio lazima talaka.
Sio lazima talaka.
Sio lazima.
Kusamee kama Mkristo, lakini si tunajibia kwanza, Biblia inasema ndiyo
Unaweza kupenda kusamehe, haya
Biblia inaruhusu.
inaruhusu, lakini sasa kiukristo msamaha ndio iko mbele.
ndio uko mbele.
Biblia, mko mnasema sawa.
Inaruhusu.
Biblia inaruhusu mashauri ya Paulo, iko na shauri. Ni Paulo iko anatoa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Utasema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 anasema hivi. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi, atawasamehe ninyi plito. Bali msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kwa hiyo ipo halali kwa wale ambao Biblia zinasema ya kwamba yule ambaye hajaokoka, mfano mke ameokoka, mume hajaokoka, alafu wakaachana, si ndio? Biblia inasema kwamba yule ambaye hajaokoka akaondoka, huyu ambaye ameokoka amwache afanye nini? Aondoke. Na huko hata aende kuoa, huyu ambaye amebaki Mkristo hafungiki na sheria yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukupasoma hapo?
Kumbukumbu la Torati.
Mzee alipasoma pale Wakorinto wa kwanza sura ya 7.
Sura ya 7 12 mpaka 15.
Yeah, mzee alipasoma pale. Hapo mnasemaje? Hajamshika uzinzi ama hajasharatika, lakini aseme akiondoka na aondoke. Asimshike, aondoke tu, waachane. Ni ndoa iliyounganishwa, lakini wameachana, inaruhusika. Tunakubali hilo. Bwana asifiwe.
Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa hapo tulikuwa tunazungumzia, lakini
Inaruhusiwa. Kwa sababu ni viwili, imani na usharati. Ndio hicho kitu Paulo alishauri, lakini hakulazimisha.
ndio kitu Paulo alishauri.
Kama moyo wako utaridhia unaruhusiwa, lakini kwa utu, kwa ubinadamu, kwa sababu na wewe sio mkamilifu, lazima usamehe. Lakini kama hauna ridhaa ya kusamehe unaruhusiwa.
Talaka lakini mpaka mtu azini.
Ulikuwa unapandisha kidole.
Lakini siku hizi matalaka zina
Karibu. Alikuwa anapandisha kidole. Tuwaiwai tumalize.
tumesomea hapa na maandishi, talaka inatakiwa kutolewa kwa sababu ya kuzini. Mtu akizini inatakiwa ampe talaka, upende lakini nimpatie talaka. Lakini tunaona hizi siku watu.
Naona tu nimeamua zangu hivi nishamchoka, acha nimpatie tu talaka.
Nimemchoka. Tena tatu.
Ini.
Mapagani hao.
Acha nimpatie tu talaka. Ndio majority ya mingi iko hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo ni kweli ama?
Biblia inasema hivi katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19.
Tumetoka kusoma
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Naye Yusufu mumewe,
mke wako
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
amwache.
Kwa hiyo hapa tunaona kuna tofauti za matalaka.
Kuna kuacha kwa siri.
Kuna talaka ya siri, kumwacha tu kwa siri. Ninaenda zangu Afrika, naacha mama watoto hapa Marekani, sitarudia tena bila kumwaga. Nimemwacha kwa nini?
Kwa siri.
Kwa siri. Ni halali ama sio halali?
Chungi kumtandao.
Sio halali.
Sio halali.
Sio halali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa tujiulize hapa, huyu Maria alikuwa bikira, si ndio? Akabebeshwa mimba. Alizini hakuzini?
Akuzini.
Tuseme tuko mafundisho.
Kimacho ya binadamu alizini kwa sababu alionekana na mimba.
Ana mimba
Ana mimba.
ya uweza wa Roho Mtakatifu.
Akuzini baba, acha
Bwana Yesu asifiwe.
Macho ya kibinadamu alionekana na mimba.
Tuko kwenye mafundisho eh? Mimba inakuja na nini?
ile ya Mariamu sio ya hivi.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mariam alibebeshwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Hiyo ni
Sasa hakuzini, tuseme hakuzini na mwanaume awaye yote. Bwana asifiwe. Ila ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu Mariamu akabeba mimba.
Amena.
Sasa mimi Yusufu, mimi siokoki, aidha niseme nimeokoka, lakini iweje mke wangu abebe mimba na mtu nisiyemjua? Akaazimu kumwacha kwa siri. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini neno linasema aje? Roho wa Mungu, aidha malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika usingizi. Yusufu, usimuache nani?
za wewe wote.
Mkeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu, utamwacha ama utafanyaje?
Kama Roho wa Mungu
Kama roho hakunitokea sasa na wewe utafanyaje kibinadamu?
Swali
Na Yusufu angetokewa na huyo roho, angefanyaje?
angemwacha Mariamu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Mwalimu, na mimi nimepata swali. Swali ambayo niko nauliza ni kwa sababu maandiko yanatuambia kuzini tu ndo inaruhusu mtu kumwandikia mwenzako ambaye amezini talaka. Sasa swali imekuja hivi, tukiangalia sana ndani ya nyumba zetu ama katika ndoa, wanaume wako nazini sana na unashuhudia we mwanamke, lakini ikitokea mwanamke amepitiwa na huyo shetani, juu wanaume wanatuambiaga ni shetani mama. Sasa mwanamke naye anapitiwa na huyo shetani, wewe mwanaume unaenda mbana kwi cha kwanza kwanza utamtoa kule, shaanza vuja damu, ushampasua, ufika mule mnyumba unamwandikia talaka. Sasa nauliza mie mwanamke nakukuta wewe mwanaume, nikuandikie talaka ama nikusamee?
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Biblia iko inatuambia ya kwamba hakuna kinachoshinda nini? Msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuandikiana talaka kwa sisi wa Kristo.
Wanaume mwe
Tusameane.
amkwagi mnasameana, ndo shida.
Tusamehane. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio mnatuambiaga mnaruhusiwa mwanaume kuoa mwanamke hata tano.
Amen.
Mwanaume yuko na uwezo, alipewa mamlaka. Je, alipewa hiyo mamlaka wapi kwenye Biblia?
Tukisoma Wakorinto wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa 8 tunamalizia kwa 11.
Biblia inasema maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Anakatala Biblia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hali iliyo nzuri katika Ukristo wetu ni kutokuandikiana talaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya, kwa sababu impendezi mtu.
Tukimalizia katika ile 7, Wakorinto wa kwanza 7, tunaanzia pale kwa 10 pale. Wakorinto wa kwanza 7:10, utaenda kuona anasema hivi: lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ni Paulo anasema, wala hapo sio mimi, ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe. Tena mume asimwache mkewe. Sasa kuna haja gani tuandikiane talaka wakati Biblia inasema tusiachane? Na Paulo hapa anasema hapo sio mimi, sio mimi Paulo, ni Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anasema.
Amen.
Kwa hiyo makanisa tuko tunafanya kosa. Makosa yetu yako wapi? Kusimamia ndoa kwenye ushahidi kwamba hii ndoa ivunjike. Wakati Paulo anasema mme asiache mke wake, hapa unaenda kuona kwa hali ya aina yoyote ile, mume asimwache mke wake, mke asimwache mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Paulo anasema hapo sio mimi. Paulo anajitoa kwamba hapo sio mimi, lakini ni Bwana anasema mke asimwache mume wake na mume asimwache mke wake. Kwa nini tuandikiane talaka? Kwa nini tuachane? Na hapa Biblia inasema wazi ya kwamba tutakapoachana, hata bila kuandikiana talaka, tutakapoachana, kama tumeachana sawa, tuko wa Kristo, lakini tumeubeba mwili, si ndio? Tuna mahasira, tutakwazika kama alivyosema, nimesharatika, amekwazika, na yeye akaenda akasharatika. Sasa hapa sisi tumeachana. Hapana, mimi siwezi ishi na mwanamke msharati, siwezi ishi na mwanaume mzinzi, anaenda. Biblia inasema hivi, wale wakiachana wale, msiende kuolewa kule, na mume ambaye amebaki asifanye nini? Asiowe. Hiyo ndio Biblia sasa. Na huyo ndio Mungu anasema, haiko Paulo tena hapa. Ni Mungu anasema sasa kupitia kinywa cha Paulo. Paulo yuko anasema mimi hapo sio mimi ila ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alioa hakuoa?
Alioa.
Alioa. Amen, amen.
Amen.
Alioa. Je, aliishi na mwanamke?
Hapana. Je, mke
Kwa sababu zipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
sababu ya imani.
Imani tofauti.
Kwa sababu ya mambo ya imani tofauti, na kwa sababu Paulo alivyompokea Kristo akaona mambo yote hayafai. Kwanza aliona ni mzigo kuishi na mwanamke, hatapata kibali kizuri kuwa analitangaza neno la Mungu. Akaona ili hapa nibaki huru, nisiwe na gharama ya kununulia mwanamke nitasema nisiwe na gharama ya kununulia mwanamke kitenge ama vyakula. Paulo wakaachana na ule mke wake, aliona ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Akajisikia abaki iko na uhuru. Amen, amen. Mwanamke akaenda kwa sababu alikuwa haamini, na Paulo naye Akabakia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ila katika Biblia, wapendwa, Mungu anakataa talaka. Mungu hapendi watu kuachana. Mungu anapenda watu kusameana. Hilo tu ndo jambo la muhimu. Hawa mabinti wetu tuwafundishe ya kwamba Mungu hapendi talaka. Makesi ya mengi kotini kwa leo ni wanandoa. Tunagombania watoto. Hizi taksi tu za mwaka hizi ni makesi bwelelele kule kukoti kule. Ushaona mtu anagombania food stamp, mupesa tu wa food stamp, mke na mume wanagombana mpaka wanaleteana madonda. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo halali, ikiwa mliachana na mume wako, ikiwa mliachana na mume wako, nenda upige magoti uombe msamaha akurudie, kwa sababu uko Mkristo, si unajua thamani ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.
Amen.
Na ikiwa aliondoka alikuwa hajaamini, na aondoke. Ndio Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiondoka haina haja muandikie talaka. Mwa ile talaka muko vitu vya mingi. Mali mtazigawa, watoto mtagawa. Kama uko na mtoto mmoja mtamkata vipande viwili. Mmoja anabeba, mwingine anabaki na kingine. Kama mmoja atabeba miguu, mwingine anabeba kichwa. Kama mko na watoto wawili, mmoja anaenda kwa baba, mwingine anaenda kwa nani? Kwa mwanamke. Si talaka? Mwile karatasi ya talaka, haya mambo yote yanakuaga hapo, si ndio? Yote ya kugawa mali, watoto, yote yanakuaga hapo. Kwa hiyo kumbe haya mambo haya hayatakiwi kwa Mkristo kuandikiana talaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mke akienda kwao, bado una nafasi ya kwenda kujibembeleza kwa wazazi ili wakurudishie mke wako, kwenda kuomba msamaha. Mke wangu sitarudia tena. We kama ni mbuzi ya adabu, beba tu. We kama ni pombe ya adabu, fanya aje? Beba tu. Kuliko sisi kuwa tunazinizini, tunazinizini, tunaenda kwa huyu, tunacharatika, tunaenda. Hapana, tuishi na wake zetu salama na amani. Hiyo ndo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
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 Nimalizie 11. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akae asiolewe na asiowe, labda huenda mupatane tena, murudiane. Jamani, tusameane, hakuna kiaki kwake. Mke wangu nisamehe. Lakini leo matalaka ni ya mingi. Mume tu sijui akifanya aje, mwanamke huyo anafunga umirago. Hata wachungaji sasa wakujie, bakuambie, bakushauri, mtu akwagi hivyo hivi na hivi, angalia maisha ya Marekani. Hapana. Huku kila mtu itapambana na hali yangu. Mimi aje aje, watoto wote unachukua, unaanza kuwajaza taksi yako mwenyewe, baba hatapewa tena mtoto. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Utakutana naye fanya hivyo, ni mwimbaji, ni mwenye angala anafunga ndoa wiki mbili, anaanza hivyo vituko. Uwe ulilala familia yako imelala imekula 25 ya watu K. Mwezi mmoja ndoa inaisha. Sasa tuko tunaenda wapi? Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Bwana aturumie. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, neno letu linahusu kuhusu talaka, na haimpasi Mkristo kumwandikia Mkristo mwenzake talaka.
Huruma.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inaruhusu kwamba tuoane sisi kwa sisi. Biblia ndio inasema kwamba tuoane sisi kwa sisi. Lakini utaona Mkristo anaenda kuolewa na mpagani. Mkristo kama mwimbaji hapa anaenda kuolewa na Muislamu, ama anaenda kuolewa na mdumineri.
Anaenda kuolewa na kanisa lenye linaabudu miungu. Si unaona umejichanganya hivyo? Umejiondoa katika imani yako. Kwa hiyo sisi Wakristo hatustahili kuandikiana talaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunachostahili ni kushika kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 15, ya kwamba ukimsamehe aliyekukosea, Mungu wa mbinguni na yeye atafanya nini? Atakusamehe. Na Bwana abariki neno lake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Watu wanapenda changamoto kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tumpepee Bwana Yesu. Tumesikia neno nzuri la talaka na ninaamini ya kwamba kila mmoja amesikia mwenyewe, na ningewasihi tu kwamba kama haijakufikia endelea kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amini na naye amini, kikubwa tu ni kusameheana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia aziungamaye dhambi zake na kuziacha, huyo ndo atakwenda kufanya nini? Kusamehewa.
Atasamehewa.
Watu wengine wanavuruga manyumba kwa sababu ya hivyo. Utakuta kwamba leo amefanya kile kile, anaomba mume wangu naomba nisamehe, mke wangu naomba nisamehe, kesho yake hivyo, mtafikia mpaka wapi?